Naam, leo wananchi Yanga wanatarajia kushuka dimbani majira ya saa 12 na robo jioni kwenda kuikabili timu ya Singida Fountain Gate. Mchezo wa siku hii ya leo ni mchezo muhimu sana, na pia wananchi wameupa jina, unaenda kwa jina la Friday. Wananchi wanahitaji waendelee kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kuongoza kushinda, hawahitaji kupoteza, wanahitaji waendelee kushinda kama walivyoshinda dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club. Walitoka na ushindi wa 3-2, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini hatimaye wakaibuka na ushindi. Sasa naenda kutajia kikosi cha Yanga ambacho kinaenda kuanza mechi leo dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo wa NBC Premier League, mchezo muhimu sana kwa upande wa timu zote mbili. Singida wanahitaji alama 3, lakini pia Yanga wanahitaji alama 3. Ni mchezo ambao ni mgumu, sio mrahisi hata kidogo. Hiki ndio kikosi ambacho kinaenda kuanza mechi hii siku ya hii ya leo dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwenye upande wa magolikipa, Yanga ataenda kwanza golikipa Diarra, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye utulivu wa hali ya juu, anajua kudaka mipira mbalimbali. Ni golikipa ambaye ana utulivu wa hali ya juu. Tunaona amekuwa akihusika sana katika mechi nyingi, na kwa sababu hii ni kwa sababu kutokana na kiwango chake jinsi kilivyo kizuri, kinamshawishi sana kocha Gamondi, hawezi kumweka benchi kutokana na kiwango chake kikubwa kilivyo kikubwa cha hali ya juu. Golikipa Diarra kama kawaida leo ataenda kuhusika katika upande wa golini hapo. Lakini kwenye upande wa beki wa pembeni kulia leo atakuwepo Yao Attohoula Kouassi. Tunaona mechi ya mwisho ya Yanga dhidi ya Azam Sport Club, Yao Attohoula Kouassi hakuweza kucheza, hakuwepo katika siku hiyo hakuwepo kabisa katika mchezo. Lakini katika siku hii ya leo Yao Attohoula Kouassi atakuwepo kama kawaida na atakuwa katika eneo la beki wa pembeni kulia Yao Attohoula Kouassi. Lakini wakati huo beki wa pembeni kushoto atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, mchezaji huyu mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye utulivu hali ya juu, anajua kupambana, na ndio maana akapewa jina la waziri wa maji. Ni mchezaji ambaye ana kipaji kweli, anajua kupunguza mashambulizi na anajua kuongeza mashambulizi, anajua kupanda na kushuka. Joyce Lomalisa Mutambala kama kawaida kwenye orodha ya kikosi kinachoenda kuanza katika siku hii ya leo yupo. Lakini kwenye upande wa mabeki wa katikati leo, atakuwepo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunatambua ni jinsi gani mchezaji huyu anajituma, ni mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu na anajua kuzuia kweli kweli wapinzani wasipite. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye uwezo wa hali ya juu, kiwango chake hakuna asiyekijua. Ibrahim Bacca atakuwepo katika eneo hilo la mabeki katikati akifanya ulinzi, lakini hatakuwa peke yake katika sehemu hiyo, atasaidizana na Dickson Job. Watakuwa na Dickson Job. Tunaona Dickson Job naye kila mechi ya Yanga inayoanza ni lazima aanze, na hii ni kutokana na kiwango chake ni kikubwa na ni kizuri, akijawahi kushuka, kila siku ndo kinazidi kuongezeka. Dickson Job naye atakuwa katika eneo hilo la mabeki wa katikati. Eneo la kiungo katika siku hii ya leo ataenda kuwepo Khalid Aucho. Eneo la kiungo leo atakuwepo Khalid Aucho. Tunaona katika mechi ya Azam dhidi ya Yanga ilikuwa ni ngumu, ilimpelekea yeye akapewa kadi ya njano Khalid Aucho. Mechi iliyopita ilikuwa ni ngumu sana kwake. Kwa hiyo leo kama kawaida Khalid Aucho atakuwepo katika eneo hilo, katika eneo la kiungo atakuwepo Khalid Aucho hapo, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa na Mudathir Yahya. Mudathir mwenye utulivu wa hali ya juu, tumeona katika kila mechi inayoanza ya Yanga lazima acheze. Ni mchezaji ambaye anajituma, ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye kipaji chake. Kwa hiyo na leo na yeye katika mechi hii ya leo yupo na ataenda kuanza kama kawaida. Lakini kwenye upande eneo la kiungo cha juu leo atakuwepo Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua, ambaye alifanikiwa kuwafungua matajiri wa jiji la Dar es Salaam magoli matatu yote akiyafunga yeye, dakika ya 8, dakika ya 68 na dakika ya 71. Yeye ndiye aliyeweza kuyafunga magoli hayo katika dakika hizo. Stephane Aziz Ki aliwafunga matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sport Club, na leo kama kawaida kuna uwezekano akawafunga Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kwa sababu na yeye katika kikosi cha leo kinachoenda kuanza mechi ameorozeshwa kama kawaida, atakuwepo Stephane Aziz Ki katika eneo la kiungo cha juu. Lakini kwenye upande wa mawinga, winga pembeni kulia leo atakuwepo Max Nzengeli, mzee wa kuzingeli Nzengeli, aliwazingelea Azam Sport Club akashindwa kuwafunga. Leo kuna uwezekano kwa Nzingelia Singida Fountain Gate na akawafunga. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, ni mchezaji ambaye anajua kujituma na ni mchezaji ambaye anajua kuongeza mashambulizi ya nguvu. Kama kawaida leo Max Nzengeli.
Atakuwepo. Lakini winga wa kushoto atakuwepo Sikuduma Kudubera, mzee wa mapiano. Huyu amekuwa na wakati mgumu sana kuweza kupata nafasi, lakini katika siku hii ya leo kwenye orodha ya kikosi cha Yanga kinachoenda kuanza mechi katika siku hii ya leo dhidi ya Singida Fountain Gate, kama kawaida naye atakuwepo Sikuduma Kudubera, atakuwepo kama kawaida katika siku hii ya leo. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Msonda. Tunaona mechi ya mwisho ya Yanga dhidi ya Azam Sports Club, Kennedy Msonda hakuweza kucheza, lakini katika siku hii ya leo kama kawaida yupo kwenye kikosi kinachoenda kuanza katika siku ya leo yupo. Mechi ya leo Yanga wanahitaji waondoke na alama tatu za kibabe. Kwa hiyo kama kawaida atakuwepo. Na hiki ndio kikosi cha Yanga kitakachoenda kuanza katika mechi katika siku hii ya leo dhidi ya Singida Fountain Gate. Hata kama kikitokea kikabadilishwa basi sidhani. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe tuendelee kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media Online TV.